Kiongozi bora ni yule anayesikia kilio cha wananchi wake kabla hakijawa kilio cha umma. Na Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Msemo huu una maana ya kwamba mashirikiano ni jambo la msingi katika kila hatua ya maisha ya mwanadamu. Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mohamed Ali Abdallah ni miongoni mwa kiongozi bora ambaye ameona ipo haja ya kukutana na watendaji wa manispaa, madiwani na masheha wa wilaya ya Mjini kwa lengo la kusikiliza changamoto zinazowapata wananchi waliopo chini ya viongozi hao na kuzitafutia ufumbuzi pamoja na kujenga mashirikiano ya pamoja.
Kikao hichi mwisho wake kijenge mustakabali mwema wa mashirikiano baina ya masheha, madiwani, watendaji wa manispaa pamoja na wilaya yetu, ili kuhakikisha kwamba kile kinachotakiwa kufanywa na kutekelezwa kinatekelezwa kwa pamoja. Hatutaki tuone kwamba diwani anamsema sheha au sheha anamtupia lawama diwani, manispaa inawasema wengine na wengine wanawasema wengine. Lengo letu ni kujenga na kuweka mustakabali mwema ambao mustakabali huu utatusaidia na utarahisisha utendaji wetu wa kazi tukiwa kitu kimoja katika kuakisi maendeleo ya taifa letu. Sasa najua kwamba kuna changamoto zipo, tuko tayari kuzisikia ili baadaye twende nazo kwa pamoja. Najua kwenye manispaa kuna changamoto zake, madiwani wana changamoto zao, masheha wanazo na watendaji wa baraza pia wanazo. Ni wakati wake tuweze kuelezana, hatimaye mwisho tuweze kujua kwamba nini ambacho tunachotaka kukifanya.
Katika kikao hicho, madiwani na masheha walijadili changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile maji na umeme, usafi wa mazingira pamoja na miundombinu ya barabara.
Maji taka kwenye majumba ya Michenzani. Mimi kwa upande wangu nina jumba nambari 1, jumba nambari 5 na jumba nambari 10. Hali ni mbaya sana kupita kiasi kwenye majumba hayo, hali ni mbaya sana kupita kiasi. Sasa tumefanya juhudi nyingi, tumeshirikiana sana na watu wa manispaa, tumeshirikiana na mbunge mwakilishi pamoja na madiwani. Kutokana na hali hii, nikuombe kwa maksudi kabisa, Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi ambao tuna majumba ya Michenzani, shehia ambazo zina majumba ya Michenzani, tunataka tukae na wewe pamoja na mkurugenzi wa shirika la nyumba. Hali ni mbaya.
Kwa hiyo niwaombe masheha, kuna mambo tunakuja nayo, twendeni tukashirikiane kwa pamoja, hususan kupitia kwenye kaya zetu. Usafi tutauweza, ukusanyaji wa mapato tutafanya, lakini na yale ambayo yametoka hapa, masikitiko na malalamiko yanayotokana ndani ya wadi zetu, hayo ambayo kupitia Baraza la Manispaa ya Mjini yatakayokuwa yanahitaji fedha, tutakapokubaliana katika utendaji wetu wa kazi na hayo mambo mazuri ambayo tunakuja nayo, na imani hakuna jambo ambalo litaweza kushindikana.
Naomba watengenezaji barabara za ndani, wakimaliza kutengeneza barabara basi watie matuta, kwa sababu hatari, tena hatari sana. Kwa maana hiyo tunaomba pakitiwa barabara za ndani, maendeleo tunayapenda, lakini tunaogopa hatari sana. Matuta yawekwe popote panapojengwa barabara ya ndani.
Viongozi hao waliahidi kushirikiana kwa karibu ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki na kwa wakati.
Ikiwa kama meya mpya wa Mjini Manispaa, basi nitawapa ushirikiano wa namna ya kipekee na nitakubali kusikiliza kila changamoto yenu ili kuhakikisha mwisho wa siku mnaridhika na uwajibikaji wenu.
Tunajua mwisho wa siku mna kazi ngumu sana mashehe, upande wa madiwani mna kazi ngumu, upande wa masheha, upande wa watendaji, na pengine saa nyingine mnaweza mkasema kwamba tunafanya yote haya, mbona kama hatuonekani? Lakini nikwambieni, tutayasimamia masikitiko yenu na tutayatekeleza na tutakuwa pamoja kwenye hili. Waheshimiwa madiwani, endeleeni kuwa sauti ya wananchi. Waheshimiwa masheha, endeleeni kuwa karibu na jamii, maana tunaamini katika ukaribu wenu ndio maana leo tunaona amani ndani ya nchi. Na waheshimiwa watendaji, endeleeni kuwa mstari wa mbele kuhakikisha sera na maamuzi yanatekelezwa, maana tunaamini mwisho wa siku watendaji nyinyi ndio tunawategemea katika kutekeleza maamuzi na sera ambayo tunayoongea hapa.
Mahusiano yetu na ofisi za wilaya, mahusiano yetu na masheha wa shehia yakoje katika kuhakikisha kwamba haya yanafanikiwa? Huko ndiko tunakotaka twende. Changamoto ya maji, changamoto ya barabara, zote hizi ni huduma za jamii. Iwapo kwamba masheha na madiwani wanakaa kitu kimoja, haya yanatatuka. Iwapo kwamba ndani ya maeneo yetu kuna ujenzi holela, watoaji vibali na ruhusa ni watu wawili, kama sheha atakolaborate vizuri, manispaa ana collaborate vizuri na sheha, hakuna ujenzi unaofanyika kiholela. Nyote mmesema kwamba hamna matatizo hata kidogo. Kwa nini kunatokea matatizo hayo ndani ya mitaa yetu? Aidha, kuna mambo matatu: anayetoa hajulikani, yani sijui, ama mnashirikiana kwa pamoja alafu nyote mnaruka, ama mmoja anamzunguka mwenziwe. Suala la kuelimisha watu, sheha ni mtendaji, diwani mwanasiasa, wakishirikiana hakuna uchafu utakaokaa.
Kikao hicho ni mwanzo mzuri wa safari ya utekelezaji wa utatuzi wa changamoto zilizojadiliwa, ambapo kukamilika kwake ndiyo dira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi ni Safia Hussein, nyuma ya kamera ni Ali Haji.